Nekhulanywa isoda. Khumera bananganga Nicholas Kutswa. Esie nesie omukhokosi welitala lino. Nizungumze kwa Kiswahili. Kwa majina wananiita Nicholas Kutswa. Mimi ndiye kitinda mimba wa boma la Habil Kutswa. Na watumishi wa Mungu, labda mlitembea tembea huko mkifanya kazi ya Mungu na mzee Kutswa na mama Alice. Labda kuna mtoto mwingine ananifuata huko nje. La bandu biti watu wa nguo nyeupe, watu wa Mungu. Labda yavaya ku namba 11. Haya, kama kuna kijana yeyote wa Kutswa last born apart from me, weka mkono juu. Hakuna. The ayes have it. So mimi ndio kitinda, the last born. Sawa? Haya. Nashukuru sana kwa ajili ya Mungu kumchukua mzee na mama kwenda kupumzika. Watu hawa walikuwa wagonjwa, tulijaribu kama familia kuwachukua kuwapeleka nje ili waweze kutibiwa, lakini haikuwezekana. Mungu akamchukua mzee na Mungu amerudi amemchukua mama. Mzee, mlisomea historia, alikuwa na 80 something years. Mama naye amefuata protocol, amekuwa na 80 something years. Kwa hivyo kilichoua mama na baba ni uzee, utu uzima. 80 is not a joke. We uko na 30 na umeanza kwenda na bakora. Hao wamepumzika kwa amani. Ni sawa? So nisisikie kwamba mama ameuawa na fulani ama baba ameuawa na fulani. Kama last born nimesema wamechukuliwa na Mungu kwa uzee. Period. Niko hapa na wageni ambao wametutembelea, na kabla sijakuja kwa wageni ambao wametutembelea, nimefahamishwa kwamba niko ndani ya Elukhambi. Eh? Karani na chairman wa Elukhambi, kabla sijaendelea, mama alikuwa mtu wa Elukhambi, chama chetu hichi cha Elukhambi ambacho marehemu babangu Apuya alikuwa ndani, mama Alice alikuwa ndani pamoja na